Atavunza. Asante mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia yote kwa ajili ya msiba huu. Mungu pekee ndio awezaye kuwafariji, aendelee kuwafariji. Huyo amemaliza kazi yake ambayo Mungu alimleta duniani kwa miaka aliyoishi, ameweza kumtumikia Mungu. Tunapoomboleza kwa ajili yake, ndio maana akawaambia wajililie, wajilie ili kwamba kila mmoja aweze kutimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu alimweka duniani. Hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Watu wa Mungu, tunapoomboleza kwa ajili ya mpendwa wetu aliyemaliza kazi, sisi bado tuko duniani, wewe bado uko duniani pamoja na mimi. Ni wakati wa kulia, lakini huku nikijiuliza, ukijiuliza maswali. Je, unatimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuweka kwalo duniani ili utakapomaliza kazi hapa duniani ukapokelewe mbinguni kwa shangwe? Wakati tunapokwenda kuomba, niseme tu kwa shuhuda nilizosikia kwamba binti huyo amemtumikia Mungu, alikubali kukaa eneo la kanisa ambalo watu wengi wanakuja na wakati mwingine hata ni usiku wanahitaji msaada, akakubali kuwa mtumishi wa wengine, amtumikie Mungu kwa njia ya kuwahudumia wengine na kuwaombea. Na hivyo niseme tu, mimi na wewe ama wewe uliyebaki mahali hapo, kwa ushuhuda huu ya kwamba alikubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haya ndiyo mahubiri ambayo Esther anatuhubiri leo, hata kama amelala. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yafuatana nao. Matendo aliyotenda Esther, kwanza alimpa Yesu maisha yake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hakumwonea aibu Yesu, hakuona aibu kuukiri wokovu. Ndiyo anayehubiri hata leo kwamba kila mmoja wetu, kama bado uko mahali hapa, ni ndugu, ni jamaa, uliendelea kusitasita, uliendelea kuona una muda, hakuna ajuaye siku wala saa. Ni wakati mzuri wa kuona tukio hili kwamba siku moja na mimi nitakuwa kama Esther, nitalala, nitabebwa, nitakuwa sijitambui, lakini nitakuwaje? Ni wakati wa kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Duniani hapa Yesu amesema atakayemwonea haya naye atamwonea haya. Sote tunasafiri. Bwana Yesu anasema ameenda kuandaa makao kule mbinguni. Ni wale tu waliomkiri duniani ndio wataingia kwenye makao ya Yesu, waliokubali kuokovu. Lakini waliokataa wataingia makao mabaya, maana kule kuna makao ya mbinguni na makao ya kuzimu. Mungu hataki hata mmoja apotee. Basi katika maombolezo yetu ya kujililia, fanya maamuzi. Kuna wakati mwingine umehubiriwa Injili, umesikia, umeelewa vizuri, lakini kuna hofu na ogopa wanadamu, ama unajihurumia wewe. Ebu amua kuikana nafsi katika msiba huu, useme ilikuwa ni nafasi yangu na mimi ya kugundua kwamba kumbe hapa duniani tunapita, ni binti mdogo, kumbe tunapita, sijui miaka yangu. Basi mrudie Mungu. Uwe tayari siku moja ukiitwa mbele za Mungu kwamba utasimama mbele za Mungu kwa ujasiri kwamba nilikukiri. Basi kwa maneno machache haya ambayo Mungu anataka tutafakari kwenye mioyo yetu, ninaomba ndio yawe faraja. Ninaomba tuombe. Mungu mkuu, Mungu mweza, Mungu mwenye enzi, Mungu uliyetukuka sana, wewe ni mwanzo na mwisho. Ulikuwepo, unaitwa Niko ambaye niko na upo na utakuwepo milele yote. Vizazi huja huondoka, lakini wewe uyeye yule Bwana. Ndio maana unaitwa Mungu wa milele na milele isiyo na mwisho. Utadumu milele na milele Bwana. Tuko mbele zako Mungu katika tukio hili Bwana, ambalo Mungu wa mbingu na nchi lilitokea tangu wakati wa Adamu na Eva kwa ajili ya dhambi ambayo walitenda pale. Na sisi sote Mungu tuliozaliwa katika Adamu tunakufa, lakini ushukuriwe Bwana Yesu kwamba katika Kristo tunahuishwa, kwamba miili yetu tutalala kama alivyolala Esther, lakini kwa kuwa alikukiri kama vile Yesu alifufuka katika wafu, neno lako linatuambia kwamba wale waliolala hawatutawatangulia sisi tulio hai, lakini watafufuliwa kwanza ili wakulaki Yesu mawinguni, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ndivyo tunavyoamini Bwana majeshi kwamba binti huyu alikuamini wewe na amelala katika wewe, siku ile ya parapanda atafufuka Bwana. Mungu, tuko hapa sasa kujiombea sisi tuliosalia. Utujalie Mungu neema, neema ya wokovu iliyofunuliwa ambayo inaweza kumwokoa kila mmoja atakayekuwa tayari kukubali, ili ile neema imsaidie kuishi maisha matakatifu. Jalie neema Bwana, jalie neema Mfalme, afanye uamuzi mzuri, maana kati ya uamuzi ambao mwanadamu anaweza kuchagua uamuzi ulio sahihi ni uamuzi wa kuamua kupa maisha yako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu. Ninaomba faraja kwa ajili ya ndugu wa karibu wa familia hii Bwana, uwafariji, uwatie nguvu, neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Ninawakabidhi mikononi mwako e Bwana. Asante Mungu kwa maana utaendelea kuwafariji, na asante kwa ajili ya watumishi wako waliolea binti huyo Bwana katika njia impasayo. Mungu kapate kuwafariji na wao wamepata pengo kubwa Jehova. E Mungu, kapate Bwana majeshi kuwafariji. Asante kwa kazi njema walioitenda na kila mtumishi aliyetumika nao katika kanisa hili Bwana. Endelea Bwana kumfariji na endelea kumbariki na endelea kutupa kujifunza kwamba wakati tulionao ni wakati wa kumfanyia Bwana kazi. Asante Yehova Mfalme, ninalibariki jina lako, ninasema asante kwa machache haya, nikiomba Roho Mtakatifu uwepo wako, uwepo wako utawale, uwepo wako utawale. Tawala Yesu, tawala Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hatujui siku wala saa, umesema kufumba na kufumbua, Yesu utakuja. Hata mkini tukiwepo msibani hapa Bwana Yehova Mungu wa mbingu na nchi, endelea kuifanya mioyo yetu iwe katika kutafakari kwamba Yesu ukirudi sasa mimi nitakuwa wapi? Asante Roho Mtakatifu, naisema ndani ya mioyo yetu Baba, ninaalika uwepo wako hata wakati watu wanapoenda kwenye chakula uko Bwana majeshi, uwepo pamoja nao. Amani yako Kristo ifunike, ni katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Bwana. Kwa heshima kubwa tunaomba tuombe neno alafu tutaendelea. Asante mtumishi wa Mungu Apostle Jimmy Zinga, ombea ibada ya neno.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba Mungu, tuna kila sababu ya kusema asante. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema kila anapoitwa leo Mfalme. Asante kwa kuwa ni majira yako Bwana kutujilia. Asante ni majira yako Mungu kusema nasi Mfalme. Tuko mbele zako, mbele ya mwili wa mpendo wetu Bwana Esther. Roho Mtakatifu amemaliza kazi, lakini majira Mungu kusema nasi jioni ya leo. Sema na kila mwanamke, sema na kila mwanaume, sema na binti, sema na kijana, sema na wanandoa, sema na vijana, sema na watoto. Tuko tayari kukusikia. Tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme, tunajiweka kwenye uwepo wako. Tumia mtumishi wako kama chombo Bwana. Roho wa Mungu, tunaomba neema yako sio kwa kawaida ndani yake. Achilia ujasiri wa kusema neno lako Bwana. Mpe roho ya ufunuo, mpe hekima katika jina la Yesu. Na tuseme amen.
Amen. Tukae katika neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu familia ya Esther Senkoro pamoja ndugu jamaa na marafiki na wanahuduma ya The Grace of God, Mama Askofu Masumbwi, Apostle, watumishi wa Mungu na viongozi wa serikali tulioko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesimama hapa, mimi naitwa kwa jina Mwinjilisti Fred Shirima, nimeokoka nampenda Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye naisimamia hii kanisa hapa. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa toka asubuhi tuko kule Mwananyamala, tulichelewa kidogo kulingana na taratibu ambazo tulikuwa tunafanya kule Mwananyamala. Namshukuru Mungu kwa ile roho ya uvumilivu wenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sitahitaji kupoteza muda. Tutasoma kile kitabu Apostle Jimmy Zinga nisomee chap pale. Tutasoma kile kitabu cha Ufunuo, ni kitabu cha mwisho kabisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Fungua kitabu cha ile Ufunuo wa Yohana sura ya 21, ni kitabu cha mwisho kabisa wa Biblia. Haleluya. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo wa Yohana ile sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Asante.
Tasoma Ufunuo wa Yohana sura 21 kuanzia mstari wa kwanza. Imeandikwa, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, Wala hakuna bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumeo. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najua mtu anapokuwa amekufa, najua kibinadamu mtu saa ingine unaweza ukaumia. Na mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi kukaa hapa kuzungumzia maisha ya Esther. Nimekaa naye hapa kanisani zaidi ya miaka 3. Bwana asifiwe sana. Namjua, najua maisha yake jinsi ambavyo alivyokuwa anamtumikia Mungu, lakini mimi siko huko, ningepasa nimzungumzie zaidi kipindi kile yuko hai na nilizungumza juu ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Lakini tuko hapa sisi ambao tuko hapa na ambao tumekuja kuomboleza pamoja na ndugu jamaa na marafiki na wote ambao tumetoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya upendo kuja kuomboleza kwa ajili ya hii familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unasema nchi mpya na mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki nayekuambia mahali hapa, nataka nikutie moyo. Kuna maisha ya baadaye haya tunayoishi. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kunihakikishia saa hii tuko hapa Bunju kwenye hivi viwanja mwenye nguvu ya kuishi miaka 150. Hebu sema hayupo. Na kama yupo mwanadamu mwenye nguvu ya kuishi kama miaka 200 asogee hapa mbele na atupe ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Hebu sema zaidi. Kuna nyakati itafika kizazi chote tutakuwa hatupo tena duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kuhakikishia rafiki yangu, dada, kaka na bwana, mabibi na mabwana, jioni ya leo nitazungumza muda mfupi kwamba mbingu zipo na kuzimu kupo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usije ukaishi maisha ya kutosheka na ukafikiri dunia yote ni ya kwako. Nimetembea maeneo mbalimbali duniani, mimi ni vile pamoja ni mwinjilisti, ni mfanyabiashara, naona watu matajiri wengi wanasema wamejitosheleza, wana kila kitu. Bwana asifiwe sana. Hebu sema iko siku utaacha kila kitu ambacho ulikitafuta kwa jasho hapa duniani. Haleluya. Esther ukimwona hapa sasa hivi, hata mashahidi ambao mmemtengeneza kule hospitali, haleluya. Yeye ameenda tu na nguo zake na nini? Na nguo zake peke yake. Na kuhakikishia neno la Mungu ni kweli. Hebu sema ni kweli. Anavyosema iko nchi mpya. Kuna watu wengi wapo wa Kristo mahali hapa wana majina ya Kristo, lakini hawaamini kwamba mbingu zipo. Hawaamini kwamba Yesu atarudi. Hawaamini kwamba ufufuo utakuwepo tena, atarejea tena kulinyakua kanisa. Haleluya. Nataka nikutie moyo, sio kutia moyo au niwaamshe kanisa au mwanadamu yoyote ambaye unanisikia sasa hata kwenye television, kwamba tuko kwenye majira ya mwisho Yesu kurudi. Binti huyu alipata neema ya kuandaa maisha yake. Sio rahisi kwa tamaduni za Kitanzania mtu kuhamia kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini yeye hebu sema aliona. Esther ametoka kanisani ameenda hebu sema hospitalini na mbinguni. Tupigie Yesu makofi kabisa pale. Itakuwa ni kilio na kusaga meno parapanda itakapopigwa. Yesu anakukuta gesti na mke wa mtu. Yesu anakukuta baa, sijui klabu gani, pamoja ukinywa pombe. Hebu sema kilio na kusaga meno. Hebu sema ni afadhali Yesu amemkuta mtumishi wake akiwa kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu amekuja kwake mtumishi wa Mungu akiwa kanisani. Bwana asifiwe sana. Sema mbingu zipo na kuzimu kupo. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako mtu asikudanganye. Mwangalie machoni kabisa, mwambie mtu asikudanganye. Mwambie mtu asikudanganye. Maneno haya ni kweli, hebu sema ni kweli na yamehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba baada ya kufa, hebu sema baada ya kufa. Baada ya kufa, hebu sema mshahara. Unajua huwezi kufanya kazi Coca-Cola ukalipwa na Pepsi. Kama mimi Shirima nilifanya ni hapa duniani, nilikaa labda kufanya uzinzi na kufanya uchafu maovu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale matendo yangu yatanitangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kuomboleza huu hichi kifo cha Esther. Bwana asifiwe sana. Amejaza watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijawahi toka nimehamia kanisa hili uwanja kujaa kama leo. Tumpigie Yesu makofi.
Hebu sema mauti ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe siri moja leo kwamba mbingu, hebu sema mbingu zipo. Na kuzimu, hebu sema kuzimu kupo. Kama unaamini kwamba kuzimu kupo, leo unaenda kupika wali wako nyumbani usiku, chukua mkaa au gesi yako, uchomeke kidole chako kwenye moto. Utafanya nini? Utafanya nini? Nimeona watu wakicheza na dhambi, watu hawaheshimu Mungu, watu hawaheshimu neno, watu safari wamemwondoa Mungu kila sehemu. Wamemwondoa Mungu kwenye makampuni, wamemchomoa Yesu kwenye mitaa yao. Hawana tena nguvu ya tumaini la kumtegemea Yesu. Tumishi, rudia tena pale nikamalize. Mimi naenda kumaliza muda si mrefu. Najua nitazungumza na mamilioni ya watu kule Kilimanjaro. Nisome pale. Nisome chapter pale mtumishi wa Mungu. Nataka unote hii sentence ya kwamba yuko yule mwinjilisti Shirima alizungumza kwamba mbingu zipo na kuzimu kupo. Kitaka hebu sema tiketi. Na uzuri Mama Masumbi, wewe ni mzoefu, umefanya kazi ya Mungu na baba Askofu Masumbi miaka mingi zaidi ya miaka 40. Hebu sema mbingu, hebu sema mbinguni. Mbinguni huwezi kuhonga ukaingia. Au ukasema kwamba dili au biashara. Bwana asifiwe sana. Mbinguni kinachoweza hebu sema kukuingiza ni vita ya utakatifu. Esther alipambana na maisha ya utakatifu mpaka akaingia mbinguni. Haleluya. Nilikuwa namwambia pale ndani, mbinguni hakuingia vitu vinyonge. Haleluya. Mbinguni kunaingia watu wenye nguvu. Hebu sema wenye nguvu. Dunia yote hebu sema itakukataa. Haleluya. Dunia yote inaweza kukataa. Mimi nimeenda simama. Huyu ni mdogo wangu hapa. Kaa hapo brother Mshi. Bwana asifiwe sana. Simama mtumishi wa Mungu. Huyu ni mdogo wangu, tumezaliwa, hebu sema tumbo moja. Mimi nilivyompokea Yesu Kristo, huu ni mwaka wangu labda nakaribia miaka 20. Hebu sema 20. Sikuanza kumwambia Mungu familia yangu naomba munipe magari wala gorofa. Haleluya. Nilimwambia Mungu parapanda ikipigwa, mzee Elinokuwa Shirima na mamangu Madela yuko pale Marangu mamba alikura. Saa hii baba yangu alifariki akiwa na miaka 91 akiwa mjua Yesu. Haleluya. Na saa hii niko na ndugu zangu namtumikia Mungu, tupigie Yesu makofi. Hivi najiuliza swali moja, inakufaidia nini kuipata Dar es Salaam yote pia uikose mbingu? Nisome mtumishi wa Mungu pale nikamalize. Najua tuna safari nzito kwenda Kilimanjaro.
Ufunuo 21 mstari wa kwanza imeandikwa, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, mji ule mtakatifu
Tulia, mji gani? Sasa tukubaliane, wangapi wanajua mbingu? Hebu sema mbingu zipo. Wangapi tunakubaliana leo jioni? Hebu sema mbingu zipo. Sasa mwambie nako, mbona unaogopa? Haleluya. Hebu sema mbingu zipo. Mbingu nini? Unajua kuna baba mmoja alikuwa anashuhudia mimi nafanya uinjilisti. Bwana sasa akaniambia wewe Shirima, wewe ulifika lini mbinguni? Nikamwangalia, Bwana sasa wewe unahubiri hapo ulienda lini mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema mbingu. Sisi tunamjua Yesu kupitia rohoni na neno lake. Nisomee. Kuna watu wanakuambia kwamba hakuna mbingu. Bwana asifiwe sana. Mwambie yako mbinguni kupo, sema na kuzimu kupo. Sasa kitakachokupa, hebu sema wenye hekima kama kina Esther, hebu sema hekima. Walichagua njia nyembamba lakini ngumu, akaingia mbinguni. Tupigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema njia ngumu. Njia namna gani? Unajua duniani, hebu sema duniani, hii mili haitaki kuomba, haitaki kufunga. Tukiwaalika hata watu waje hapa kwenye maombi, utakuta labda watu wako 7 na Dar es Salaam tuko tumeomba kwenye sensa, sijui tuko zaidi ya milioni ngapi. Bunjwe na bisi kwa watu wengi jamani, haleluya. Lakini Esther utakuta hicho chumba anakesha na watu watatu miaka mitatu. Watu wangapi? Wakizidi sana sana wanne. Bwana asifiwe sana. Hebu sema mwili huu unapenda starehe, unapenda nini? Kuangalia ma TV, kwenda bichi. Haleluya. Na hichi, hebu sema kizazi hichi. Kizazi hichi kinajiambia ni kizazi ambacho kinasema, hebu sema kiko smart, kiko nini? Sina haja na Yesu, sina haja na nini? Ufunuo unaniambia kwamba mbele za Mungu kama tumjui Yesu tuko uchi. Tuko nini? Nakupa shauri jioni ya leo, njoo ununue habari za wokovu bila fedha, akusafishe. Haleluya. Aifunike aibu yako wakati parapanda itakapopigwa. Nisome mtumishi wa Mungu.
atakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
Nimependa mstari wa 4.
naye atafuta kila chozi.
Hebu sema kila chozi. Unajua ndugu yangu, bibi na mabwana, inawezekana huko kwenye familia wamekutupa, Bwana asifiwe sana. Hauna kazi, hauna biashara, hauna, hebu sema kitu cha pekee. Muamini Yesu. Muamini nani? Anasema tafuta kila chozi, hebu sema kila chozi. Unajua machozi tunaofuta pa Bunju haya ya joto ila Dar es Salaam, hebu sema ni ya kawaida, ni ya nini? Hebu sema kawaida. Anasema siku ukiingia, hebu sema mbinguni. Mbinguni hakuna cha tiles, hakuna mume, hakuna magari, hakuna maprado, hakuna wivu, hakuna chuki. Mbingu zinabebwa na watakatifu. Tumpigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema machozi yote. Machozi yote, shughuli zote ulizohangaika hapa duniani, siku ya mwisho ukimwamini Yesu. Hebu sema jioni ya leo, ukimwamini Yesu siku ile ya mwisho, hebu sema mwisho, parapanda itakavolia, hebu sema itakavolia. Unajua kuna watu wengine wanafikiri labda mambo ya mbinguni na kuzimu ni kama hadithi za hadithi gani? Alifuni nini? Au mwinjilisti anapiga kelele, rafiki, mimi nimehubiri injili, hebu sema Tanzania hii. Nimetumia mamilioni ya fedha kuhubiri injili. Na mke wangu yuko pale, haleluya. Saa nyingine tunashindwa hata kuwapeleka watoto shuleni kwa ajili ya kufikia mamilioni ya watu, kwa ajili ya roho za watu. Haleluya. Nilikuwa nawaambia hata ibada Jumapili hapa, tumepanga hata plani, kwa sababu Mungu amezungumza na sisi ni mwaka wa mavuno. Haleluya. Kwamba tukae kwenye mavituo vya redio tuwaambie watu habari za Yesu. Watu wamechoka kuambia habari mbaya. Hebu sema mbaya. Watu wanataka good news. Hebu sema habari njema. Habari njema kwamba Yesu anakupenda. Haleluya. Kwamba Yesu bado mponyaji. Sasa hao bora wanasema Yesu anaponya, mbona hakuweza kumponya Esther? Sikiliza. Hebu sema sikiliza. Muangalie jirani kumwambia sikiliza. Yaliyofunuliwa ni ya nani? Yaliyofichwa, zinga zungumza basi kwenye maiki. Yaliyofichwa
Ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikishafika, hebu sema kwa stage ya kuhusu habari za mambo ya Mungu, bora unyamaze. Bora ufanye nini? Bora unyamaze kimya. Unyamaze nini? Bora umwambie Mungu, nimesikia neno la pale watumishi wakihubiri, najua wameanza hapa toka asubuhi na kule Kilimanjaro tunaenda kuhubiri injili pia. Mungu, nimesikia neno kwenye huu msiba, lakini Mungu, mbona umeruhusu? Haleluya. Mbona umeruhusu nikasikia hiyo habari? Hebu sema jambo la mwisho. Wangapi walishaenda mashambani? Hebu sema mashambani. Mkulima yote anayekwenda shambani ni lazima arudi nyumbani. Hebu angalia jirani yako machoni. Ni mkulima tu ambaye hana hekima anakwenda shambani, kama kule kwetu Himo, sijui wanaita wapi kule? Riata. Riata kule wapi? Mzee una wapi? Alafu warudi wapi?
Nyumbani.
Mzee, unaweza ukaenda shambani usirudi nyumbani. Sisi, hebu sema wanadamu duniani sisi tumewekwa kama mapambo kutimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Lakini iko siku Yesu anakuja kuturejesha wapi? Kwa Baba. Anasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, Yohana 14. Haleluya. Kama sivyo anawaandalia makao. Ni mwaliko ambao unapita zaidi ya send off. Haleluya. Anasema kila ashindaye, hebu sema ashindaye, nitamvisha taji ya uzima. Tumpigie Yesu makofi. Nisome mstari wa 4 nikamaliza, mtumishi wa muda umeisha pale.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao. Wala mauti haitakuwapo tena.
Wala mauti Wala mauti Mwambie jirani yako, mauti haina nguvu mbele za Yesu.
haitakuwapo tena. haitakuwapo tena.
Wanadamu tunateseka na mambo ya kidunia. Haleluya. Tunalia, tunahangaika na mambo mengi. Biashara yangu, watoto wangu. Bwana sifa sana. Huyu binti alichagua fungu jema, sema fungu jema. Rafiki, hebu angalia jirani yako, sema rafiki. Unajua kwa taratibu za Kitanzania, mila na madesturi ya Tanzania, mtu kuhamia kanisani unajua ni kitu cha hatari. Hebu sema cha hatari. Alichagua maamuzi magumu. Akaambia kama mwinjilisti, mimi nimechagua kumtumikia Yesu. Unaposikia neno hili uko kwenye television, umekaa barabarani, unasubiri labda tumalize, kwamba iko siku nahitaji kinara kianze kupiga kinara na uimbaji. Turejee kwenye ule wimbo wetu pale. Bwana sifa. Hakuna mkulima ambaye harudi nyumbani. Hivi hata mimi na makeke yangu yote uinjilisti, iko siku Yesu atanivuna. Sijui siku wala saa. Ninachopaswa kufanya mimi kama Shirima, hata kama nimekwazana na mtu, lazima niwe na muda wa kutengeneza. Bwana pesa sasa, lazima niwe na nguvu ya kuwasamehe watu. Niliwaambia watu kujuzi kwenye mkesha wa Jumatano, haleluya. Lazima mbingu lazima ina nguvu za kuwasamehe watu. Hata kama wamekosea kiasi gani, wamekufanyia vibaya, wamechukua mume wako, wamekusulumu fedha, wamekufanyia utapeli, lazima uwe na nguvu ya kuwasamehe watu. Mbinguni hakuingii watu Wanyonge waliokuwa na uchungu, walionyosha kanisa vidole. No, mbingu ni mbingu za watakatifu. Huu mtumishi wa Mungu aliyezungumza ufunuo alisema iko makao mapya duniani. Sisi ni wakulima, tutarudi kwa Baba kama Esther alivyorudi. Mchana wa leo, ukirudi leo usiku nyumbani, mwambie Mungu, nimesikia lile neno, iko siku nitaondoka duniani. Mungu, nitaacha alama gani? Mungu, nitakuwa nimeacha ushuhuda gani duniani? Je, nitakuwa nimeacha ushuhuda kuchukua wake za watu na waume za watu? Je, Mungu, nitakuwa nimeacha ushuhuda kwenda kuroga nyumba za watu? No, ya kwamba Yesu, parapanda ikipigwa hata kama ni usiku wa leo, Yesu, nataka nikuone wewe. Naomba kanisa tusimame tukaimbe beti zinazoendelea katika ule wimbo tulioishia. Hebu sema, Bwana Yesu, nyumbani mababa kuna makao mengi. Ewe Yesu, mbingu zipo na kuzimu kupo, lakini ewe Yesu, ninachojua ndicho hiki: kuzimu wameumbiwa mashetani na mbingu wameumbiwa wanadamu kama mimi. Mchana wa leo nataka nijiweke kwako kwenye huu mwaka wa mavuno. Ewe Yesu, naomba unipe neema Mungu, niweze kuwa chombo. Ondoa binafsi ndani yangu, ondoa roho ya chuki, mawazo mabaya, nipe nguvu, parapanda ikipigwa niweze kuiandaa maisha yangu sawa sawa. Naomba naenda kuomba, imba beti namba 2. Wakina Kibingwa wako wapi? Waimbaji wako wapi? Naomba tuimbe hiyo beti namba 2, endelea. Tuimbe beti namba 2.
Mimi nasafiri
Tafakari hili neno jioni ya leo kabla hatujaondoka kwenye madhabahu.
ya pakupumzika
Ewe Yesu, jioni ya leo naamini kwamba ulikufa na ukafufuka na uko hai.
Ewe Yesu, jioni ya leo naamini kwamba ulikufa na ukafufuka na uko hai.
Asante Yesu, nimekuamini mbele za watu.
Asante Yesu, kuamini mbele za watu, nipe nguvu ya kuishi maisha ya wokovu, kubeba msalaba na kulipa gharama ya wokovu duniani.
Nipe nguvu ya kuishi ya maisha ya wokovu, kubeba msalaba na kulipa gharama ya wokovu duniani. Ewe Yesu, ewe Yesu, sitakuonea aibu popote nakwenda, kwenye familia yangu, kwenye biashara, kwenye ukoo, nitaamini, nitawaambia watu ya kwamba Yesu anaokoa.
Ewe Yesu, ewe Yesu, sitakuonea aibu popote nakwenda, kwenye familia yangu, kwenye biashara, kwenye ukoo, nami nitaambia watu kwamba Yesu anaokoa.
Ya kale yamekwisha, yamebakia mapya.
Ya kale yamekwisha, yamebakia mapya.
Jioni ya leo, ewe Yesu, ewe Yesu, ninakubali uwe Bwana.
Jioni ya leo, ewe Yesu, ewe Yesu, nakubali uwe Bwana.
Haya sio maamuzi mepesi, nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuingia mbinguni kwa nguvu, na mbingu hazihitaji waoga wala watu wepesi, wanahitaji watu wenye nguvu, watu ambao dunia haitawastahili kuwa nao.
Haya sio maamuzi mepesi, nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuingia mbinguni kwa nguvu, na mbingu hazihitaji wala wepesi, wanahitaji wenye nguvu, watu ambao dunia haita.
Ewe Yesu, naomba wakati unaendelea na taratibu hapa tuimbe hiyo beti ya
Ewe Yesu.
Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 1986 katika zahanati ya Ndolwa kijiji cha Budee. Alikuwa ni mtoto wa nne katika familia ya watoto saba. Alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Tongweni. Baada ya hapo alienda Arusha kufanya kazi katika kiwanda cha A to Z. Alipoondoka Arusha alikuja Dar es Salaam ambapo alikuwa anajishughulisha na kazi za ufundi cherehani, uuzaji wa nguo za wanawake, ukulima wa mboga mboga na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Dada Esther alimpenda sana kumtumikia Mungu na alimtumikia Mungu katika kanisa hili la Grace of God kwa miaka zaidi ya mitatu. Dada Esther alipata shida ya mapafu na kushindwa kupumua mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Alizidiwa mara ya kwanza na kulazwa hospitali ya St. Joseph Mbweni kwa siku 3 ambapo alipata nafuu na kurejea nyumbani, lakini alizidiwa tena ghafla Jumamosi ya tarehe 28 Januari ambapo alipelekwa hospitali ya Mwananyamala na kusaidiwa kupumua kwa mashine mpaka alipofikwa na umauti alfajiri ya Jumatano tarehe 8 Januari mwaka huu. Dada ameacha watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Zungumza naye mawili matatu. Kwa hiyo anaweza akatoa salamu kwa ajili yetu, lakini pia kama mmoja atapatikana jirani atatuwakilisha, na kama kuna ndugu atawakilisha, na mwisho tutapata kiongozi wa ile eneo ambaye ni mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kama mchungaji wa kanisa hili naitwa Mama Mchungaji Shirima, lakini ni mchungaji ambaye pia nimeenda shule pia. Naitwa Pastor Sarafina. Naweza kumzungumzia Esther. Esther alivyokuja kumtumikia Mungu mahali hapa, kwa kweli sina maneno ya kusema, lakini aliamua kumtumikia Mungu. Na mtu anapoamua kumtumikia Mungu akimaanisha, yani unaona kabisa. Lakini nilimlea katika hiyo hali ambayo ameamua kumtumikia Mungu, na ni kweli alikuwa ni mnyenyekevu na ni mtii, abishani. Abishani. Esther ukimwambia kitu kuhusu mambo ya kanisa, kuhusu mambo yoyote yanayohusu kuwajibika kuhusu kanisa, yuko tayari. Nataka niwaambie wapendwa, katika kumtumikia kwetu Mungu na kumwona Mungu tunahitaji unyenyekevu. Bila unyenyekevu hatuwezi kumtumikia Mungu, itakuwa ni ngumu. Lakini huyu binti aliamua kunyenyekea. Nafikiri wameongea mambo mengi mahali hapa, lakini mara ya mwisho akiwa pale Mwananyamala nilienda kuongea naye, lakini alikuwa vizuri tu, tunapiga story. Akasema, mtumishi, kesho mimi narudi. Lakini alikuwa amebadilika, amekuwa na sura nzuri yani ya kupendeza ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa hapa kanisani aliniita. Aliponiita, kwa sababu aliishi maisha matakatifu. Na kama aliishi maisha matakatifu, Mungu alikuwa anatumia mwili wake kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa hapo chumbani pamoja alikuwa na maumivu, Mungu alitumia mwili wake akasema, naongea kwa kanisa la mwisho. Nimeruhusu kwa Esther kwa kusudi, ila naonya kanisa lisimame kwenye nafasi na liingie kwenye toba, wakati wote nitarudi. Kwa hiyo alichokiacha Esther kwamba kama hujampa Yesu maisha yako, muda umeisha. Kama ulikuwa unacheza, simama maanisha. Alichoniambia ni hicho. Kama ulikuwa kanisani umaanishi, tembea kwa kumaanisha. Akasema nitarudi kuchukua kanisa, na hapa nipo, na hili ni kanisa langu la mwisho. Sasa kama Esther ametwaliwa na Mungu akasema ni kanisa la mwisho, kuna muda tena hapo? Hamna muda tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba binti aliamua kumtumikia Mungu, na wewe uko hapa, amua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yameongelewa, sina zaidi ya hayo kwa kuokoa muda.
Safina. Basi kwa ajili ya muda wetu nimuite mjumbe ambaye atawakilisha wananchi pamoja na majirani. Yeye ni mjumbe lakini ni mwakilishi wa wananchi wa kijiji hichi. Alimjua Esther kwa muda mrefu. Atazungumza salamu za rambirambi kwa ufupi sana. Karibu mjumbe Basili.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemfahamu Esther miaka mitatu minne iliyopita. Kwanza alikuwa kama mpangaji wangu, mimi mji wangu ndio huu hapo. Alikuwa akiona tukiwa tunaenda kanisani, kwenye kanisa hili la Grace of God, tukamwambia ni sehemu mahala pazuri kwa ajili ya kupata imani ya Mungu. Toka siku ya kwanza tumekanyaga naye kanisani, hakuacha kwenda tena. Mara mwisho akasema, jamani, mimi naona kama kanisa halina huduma, usiku watu wanataka huduma, hatumuoni mtu akusaidia, naomba nitoke hapo nyumbani niende nikakae hapo kanisani. Kwa kweli tuliona maamuzi magumu kwa umri wake ulivyo. Nadhani wenyewe mnaona mwaka aliozaliwa. Lakini tunaweza kusema kwamba wa vijana wengi waliokuwa hapa hasa ndio kipindi cha kumtumikia Mungu. Kama alivyosema Apostle Henry kwamba Yesu hapendi mizoga. Yesu anapenda nyama iliyonona. Kwa hiyo naweza akasema alijitolea kweli, na hata huduma za kikanisa, hata huduma za kijamii. Nadhani majimlo kama mnavyoona watu waliojaa hawa ni majirani wote wa kijiji hiki. Wengi wametoka hapo chini uwanja wa Simba, wametoka ng'ambo ya pili ya barabara, wamekuja kwa sababu ya upendo wake huyu mama. Kwa hiyo kwanza nawashukuru wamekuja kumwaga ndugu yao, rafiki yao. Pia nalishukuru kanisa kwa malezi aliyomlea huyu, maana alibadilika mpaka sisi sasa tukawa tunamuogopa. Tunasema mwenzetu au ndio ameshapata utakatifu. Kweli tulimuogopa. Kwa hiyo naweza ukasema kweli jamani, kwa upande wa vijana na waomba tuige mfano wa huyu mama. Mama aliamua kujitolea miaka miwili mitatu iliyopita.
Hata biashara alikuwa anafanya biashara kama hivyo mlivyosikia. Kweli mimi mwenyewe hata kwangu aliwahi kufuga kuku hapa. Lakini sasa akasema naona huu wote uchafu tu. Mimi bana, mimi na Biblia, mimi sasa hivi biashara yangu ni Biblia. Kweli tumeona kuumwa kwake kwa kweli tulishangaa sana. Na mara ya mwisho siku anachukuliwa kwenda hospitali, mimi alinikabidhi mdogo wake anaitwa, mtoto sio mdogo wake anaitwa Obadia. Sijawahi kumuona. Ananiambia nataka huyu awe engineer kama wewe, kwa sababu mimi siku moja naweza nikawa sipo nashindwa namna ya kumsaidia. Kumbe alikuwa ndo ananiaga. Huyo kijana sikuwahi kumuona, ila tulipeana namba, nikampigia, nikamwambia nimekabidhiwa wewe. Akasema sawa, nitakuja tutaonana. Lakini bahati mbaya au nzuri, mama kabla hajanikabidhi yule mtu huyu ametoka. Kwa hiyo unaona alikuwa na upendo. Alikuwa na wadogo zake na mtoto wa dada yake sijui aliwaleta hapa akawasomesha. Alikuwa ana maisha hayo. Uwanja wa Simba ameishi na watu vizuri. Hapa alikuwa kama mtu akija kanisani muda wowote anampokea vizuri kwa masuala ya kisiasa, masuala ya kiibada, masuala ya kijamii, alikuwa yuko karibu sana. Yeye alikuwa anajitolea muda mrefu ni shughuli za kanisani. Kwa hiyo naona kama ni mfano kwa kina mama wengine, kwa kina kaka wengine, na pia kwa vijana, naomba waige mfano. Kwa kweli kwa rika lake angeweza kufanya mambo mengine sana. Angeweza kutembea kwenye baa, angeweza kutembea humu kwenye makumbi za starehe, lakini aliamua kuacha kila kitu ili kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwa kanisa kwa kipindi ambacho mmemuuguza. Natoa shukrani kwa ndugu ambao mlishiriki kuuguza ndugu yetu huyu, na pia natoa shukrani kwa wananchi wote ambao leo wapo hapa katika kumwaga huyu, wanaonyesha upendo jinsi alivyokuwa anaishi na watu. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante sana mjumbe wetu ambaye umewakilisha wananchi wetu. Basi niombe wale wanafamilia ambao wako kwa ajili ya kuandaa mwili waweze kufunua jeneza, na baada ya hapo utaratibu wetu wa kuaga ni kwamba tutaanza na wanawake, tutaanza upande huu, na njia ya kupita ni hii, unaweka sadaka hapa alafu unatokea kule. Na ukishaondoka unaweza ukasubiri kidogo kwa ajili ya neno la shukurani kwa ajili ya familia. Baadaye tutaanza safari yetu ya kuelekea kule Kilimanjaro. Wakati tunaendelea, tutaimba wimbo namba 156. Utulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Wana ndugu mkae, wana ndugu mtakaa bado muda wenu. Ndugu ni baadaye mwishoni kabisa. Tunaomba akina mama tufanye haraka haraka. Kama wamama wameisha, wa baba tuunge foleni, natoa sadaka unaaga, alafu unakaa kwenye nafasi yako kusikiliza taratibu nyingine. Katika jina la Yesu Kristo, na tunaweka wakfu mahali popote kwa nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu na kibali cha Mungu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Basi ninaomba familia.
Roho yangu na ikuimbie Bwana, jinsi
Heshima kubwa baba wa familia hii ya Senkoro kwa ajili ya kutoa neno la shukurani, alafu baadaye Mama Kennedy Masumbwi, mama askofu, atatufunika kwa maombi wakati tumemaliza shughuli hii kwa ajili ya safari ya kwenda kule Kilimanjaro. Karibu baba, karibu mbele kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo tumepewa ya kuongea na hadhara hii. Nashukuru sana kwa ndugu, jamaa na marafiki wote na hasa majirani wa binti yetu Esther ambao wameishi naye kuanzia alipofika maeneo haya mpaka umauti ulipomkuta. Tunasema asanteni sana. Tunashukuru kwa shuhuda nyingi zilizotolewa za viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali kwamba alikuwa ni binti ambaye ameishi vizuri na watu na pia alipenda kumcha Mungu na akahamia mpaka kawa kanisani kaendelea kumtumikia Mungu. Shukrani zingine tungependa kuzitoa kwa kanisa ambayo limemlea Esther kwa miaka yote hii na akaweza kumtumikia Mungu vizuri kwa sababu yuko kwenye malezi mazuri. Kwa hiyo tunawashukuru hata kwa mwongozo mliokuwa mnaendelea kumpatia kwa hospitali zote hizo mbili ambazo alilazwa. Kweli tuliwaona walimsaidia, walimpa tiba ambazo wameona ndizo zingemsaidia Esther. Kwa hiyo St. Joseph tunawashukuru sana, Mwananyamala tunawashukuru sana ambao walimhudumia mpaka kufikia siku yake ya mwisho. Na mwisho kabisa ningeshukuru familia ambao tumeshirikiana wote vizuri, na naomba tuendelee kushirikiana, na sasa hivi tena tuondoke pamoja kuelekea kule nyumbani kuweka mwili wake katika nyumba yake ya milele. Safari yetu tutaianza sasa hivi hapa, na tunategemea kuondoka na magari madogo pamoja na hii Costa hapa, na tutaongozana kuelekea wilaya ya Same kwa ajili ya mazishi. Wale wote, kila mmoja ambaye anajua yuko kwenye gari gani, tutaelekea kwenye magari yetu na tuendelee kushirikiana na kuongozana mpaka tufike tufanye hiyo kazi iliyobaki. Asanteni sana.
Asante sana mzee wetu Senkoro. Basi kwa muda huu naomba usimame pale ulipo, nimuite mama askofu aweze kuachilia baraka. Lengo na madhumuni ni kutupatanisha na malango ya Pwani, malango ya Tanga, lakini pia malango ya Kilimanjaro. Tunahitaji kufika salama na tutarudi salama katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu.
Tufumbe macho tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Tangu siku ambayo msiba ulitokea, Bwana umekuwa na watumishi wako na ndugu na wazazi, kuwawezesha kufanya kila maandalizi mpaka imefikia siku ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako Mungu ambao Bwana waliandaa hata ibada hii ambayo Mungu imekuwa faida kwa ajili yetu sisi tulio hai. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, majirani na ndugu na jamaa ambao Mungu wameshiriki kuwepo na kufanya kila ambacho walitakiwa kufanya. Bwana umewezesha mambo yote mpaka wakati huu. Tunakurudishia sifa kwa neno zuri ambalo Mungu limehubiriwa mahali hapa. Bwana Yesu, ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, na kupitia neno lako Bwana ni mbegu iliyopandwa ndani ya mioyo ya watu ambayo Bwana siku moja hiyo mbegu Mungu itaota na itazaa matunda mema. Mtakatifu, wakati huu Mungu turudishe shukrani kwa kila kitu, hata tuwezi kusema yote, lakini tukushukuru Mungu maana umetenda kwa jinsi ya ajabu na ya pekee. Wakati huu Mungu ninaomba baraka kwa kila mmoja aliyeshiriki, waliotoa michango mbalimbali na waliojitoa wenyewe. Uwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tazama hata safari hii wanapokwenda kuanza safari, Bwana uwe nao, uende nao, Uwe pamoja nao hata kule nyumbani na ndugu zao. Amani yako ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu ambaye umeumba hali ya hewa ya aina zote. Naomba ile hali ya hewa ambayo wanaiendea kule asiwepo wa kupata magonjwa wala udhaifu wa namna yoyote. Baba, ninakwenda kusogea mbele zako kwa mamlaka ambayo Mungu umetupa kama kanisa ya kufunga kazi za adui. Tunafunga roho za ajali na balaa na mikosi ambayo shetani siku zote yeye ni mharibifu, ni muuaji, lakini Yesu umetupa sisi mamlaka ya kufunga kazi zake ili anyamaze kimya kwa jina la Yesu. Baba, watumishi wako wanapokwenda kuondoka, tunaomba ulinzi wako, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, ikawapatanishe na ardhi ya mahali pale, wala isiwatapike katika jina la Yesu Kristo, na ardhi ile ikatakaswe katika jina la Yesu. Mungu, tunapotoka mahali hapa, wanaoenda walinde na turudi majumbani, Mungu utakuwa pamoja nasi. Tunaukabidhi hata mji huu na kanisa lote lilobaki, e Bwana, lilinde na kulitunza ili likatimize kusudi lako. Watumishi wako uliowaweka mahali hapa, e Mungu, ukawape neema ya kuendelea kuifanya kazi yako katika jina la Yesu. Tunabariki mji huu kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Basi wale wanaume walioweza kubeba mwili tusaidiane kubeba kwa ajili ya kupeleka kwenye kosta, alafu na familia sawa sawa na tulivyokuwa na utaratibu wetu jinsi tulivyokwenda. Kwa hiyo tuende, kila mtu aweze kuingia kwenye gari yake kwa jinsi.